Hello, karibu katika session yetu nyingine ya Life Wisdom Series. Na nikushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kujifunza lakini pia kushare na watu wengine. Kwenye maisha mara nyingi Mungu anaweza akawa amekupa ahadi. Ahadi hizi anaweza akawa amekupa kwa njia ya ndoto, ukapata ndoto ya kufanya jambo fulani kwenye maisha, wakati mwingine maono ulishakuona, au wakati mwingine hata ni shauku tu ambayo imejengeka ndani yako ya kwamba kuna kitu nataka nikifanye. Sasa lazima ujifunze kufuatilia zile ahadi za maisha yako, tunaita pursuing God's promises in your life. Na hiki ndicho ambacho nataka leo tukiangalie, kwa sababu kitu chochote ambacho Mungu amekuahidi ni muhimu kujua kwamba ana uwezo wa kukifanya kitokee. Na mara nyingi Mungu haahidi kulingana na uwezo wako au mazingira yako. Huwa anaahidi kulingana na uwezo wake na anaahidi kulingana na mipango yake. Kwa Mungu anapokupa ahadi, unatakiwa kukumbuka vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, kumbuka kwamba chochote ambacho amekuahidi kwamba utakipata kwenye maisha yako, ina maana tayari kilishakamilika katika ulimwengu wa roho. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu huwa anatangaza mwisho tokea mwanzo, na yeye ndio asili yake. Kwa hiyo akisema, ina maana tayari kimeshakamilika. Ndio maana tunamuita Alpha and Omega, maana yake ni mwanzo tena ni mwisho. Kwa maneno mengine, hili jambo unatakiwa kulikumbuka. Kwa kama kuna ahadi ambayo Mungu ameshakupa kwenye maisha yako, ahadi ya kuja kuwa mtu mkubwa, ndani yako umeshakusikia, umeshakuwa na maono kwamba utakuja kufanikiwa sana, utafika mbali sana, utaleta impact kwenye jamii na kwenye taifa. Ina maana hicho kitu kilishakwisha tayari. Kinatakiwa tukitoke kwenye ulimwengu usioonekana ili kiweze kudhihirika katika ulimwengu ambao unaonekana, kwa sababu yeye anatangaza mwisho tokea mwanzo. Ina maana kabla hajaanza jambo anakuwa tayari ameshalikamilisha. Cha pili ni kwamba unachotakiwa kukumbuka, chochote ambacho Mungu amekupa ahadi au umekiconceive ndani ya moyo wako, ni kwamba ameshajicommit kukifanya. Yaani yeye azungumzi ili kukufurahisha, hakupi maono ili tujisikie vizuri, hakupi ndoto kubwa ili tuonekane kwamba na wewe una ndoto. Hapana, akifanya jambo, akisema jambo, inamaanisha ameshajicommit kufanya. Ndio maana tunasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, naye si mtu atajute au abadilishe mawazo yake. Ina maana amejicommit kufanya. Yaani Mungu anapokuwa amekupa maono fulani ndani yako, hutakiwi kuwa na wasiwasi, kwa sababu tayari yeye ameshaamua kwamba hili jambo nimeamua kulifanya, nimeshaamua kumfanya huyu mtu kuwa ni mtu mkubwa, bila kujali watu wanasema nini na watu wanazungumza nini au mazingira yako. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba akisha kuahidi jambo fulani, ina maana ameamua kukusaidia kulikamilisha. Yaani kwa maneno mengine, huwezi kukamilisha kwa nguvu zako kitu ambacho Mungu amenena au amekizungumza kwa neno lake. Kwa maneno mengine, ahadi yoyote ya Mungu ambayo ipo katika maisha yako, uliwahi kuwa nayo ndani yako au unayo sasa hivi unaponisikiliza, ina maana tayari kuna msaada ambao Mungu ameuandaa kufanya ili uweze kukamilisha hilo jambo. Msaada huo anaweza akautumia watu wengine, anaweza akatumia mazingira, anaweza akatumia vitu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kile alichokuahidi kinaweza kutimilika. Ndio maana lazima kwenye maisha yako usikubali kupoteza ndoto ambayo Mungu alikupatia, kwa sababu wakati wote anapokuwa amekuahidi hiyo ndoto, ina maana tayari kuna namna anataka kuhakikisha hicho kitu alichokuahidi kinaweza kukamilika na kinaweza kufanikiwa. Sasa kuna vitu vitano ambavyo unatakiwa uvifanye wakati unapambania maono, unapambania ahadi ambazo umewahi kupewa na Mungu, unapambania ndoto ambazo zimeshawahi kuwepo katika ufahamu wako na moyo wako, ili usije ukazipoteza. Cha kwanza kabisa ni kujikumbusha juu ya hizo ahadi. Lazima ujikumbushe wakati wote ule, usikubali kuwa kimya na kutokumbuka kitu ambacho ulikuwa tayari kipo ndani yako. Kumbuka yale maono, kumbuka zile ndoto. Ndio maana wakati mwingine ni muhimu kuwa na sehemu unaandika. Unaweza ukawa na daftari. Kwa mfano mimi na daftari langu ambalo nimewahi kuandika baadhi ya vitu ambavyo nasema hizi ni ndoto zangu. Kuna wakati tu unajikuta niko down, kuna wakati kama vile nimeishiwa nguvu, mambo hayaendi. Nenda chukua ile daftari, naanza kusoma, najikumbusha kuhusiana na vile vitu. Kuna wakati ndani ya moyo wangu nilisikia au nilisikia mtu anaongea au kuna mtu aliyekuniambia akanikonfirmia akaniambia, bwana wewe utakuja kuwa mtu fulani. Au kuna wakati nilisikiliza labda sehemu kama hivyo unavyosikiliza, nikapata uamsho ndani yangu, nikaona kabisa mimi nitakuja kuwa mtu fulani. Huwa naandika mara nyingi, na ninapokuwa kwenye changamoto, ninapokuwa kama vile sioni mbele, huwa nachukua ile daftari, najaribu kuangalia, najaribu kujifunza, najaribu kujikumbusha, nasema hakika kama hichi kitu kimezungumzwa maana yake kitatimia. Kwa hiyo na wewe pia usiache kujikumbusha. Remind yourself of your dream. Remind yourself of your vision. Remind yourself of God's promises in your life.
Hakuna kitu kibaya kama kusahau kitu ambacho tayari kilishakuwa ndani yako. Jikumbushe, ni muhimu sana uweze kujikumbusha. Unaweza ukajikumbusha kwa kuzungumza, kwa kujiambia pia. Unakaa mwenyewe unajiambia, mimi bana nitakuwa mtu mkubwa. Ile ndoto ambayo niliwahi kuiona nikiwa na miaka 5, yale maono ambayo nimekuwa nayo kwa miaka 10 iliyopita yatakuja tu yatatimia. Kuna mwaka atakuja kutimia, au mwaka fulani atakuja kutimia. Ile ndoto niliyokuwa nayo ya kuwa na kampuni kubwa ambayo ina mabranch, ina branches mbalimbali katika mikoa mbalimbali ya Tanzania au katika mataifa mbalimbali itakuja kutimia. Ile ndoto niliyokuwa nayo ya kuwa na biashara kubwa ambayo itakuwa inafanya usafirishaji, inaingiza bidhaa kutoka mataifa mbalimbali, ile ndoto itakuja kutimia. Ile ndoto ambayo nimekuwa nayo ya kuwa mkulima mkubwa ambaye ninalima mazao makubwa mengi sana na ninasafirisha na nakuwa na mashamba, natumia mashine makubwa na magari makubwa yanasafirisha kwenda nchi za nje, itatimia. Ile ndoto ya kuwa na kiwanda itatimia. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unajikumbusha vile vitu ambavyo viko ndani yako, kwa sababu kadri unavyojikumbusha unaimarisha imani yako na uhalisia wa kile kitu unazidi kuwa mkubwa katika kile unachokifanya. Na leo pia jaribu kujikumbusha vitu ambavyo umeshawahi kuviona ndani yako, maono ambayo umeshawahi kuwa. Lakini cha pili, wafuatilie wale ambao waliwahi kuwa na ndoto kama za kwako alafu wakazitimiliza. Ni muhimu sana. Wanasema be followers of those who through faith and patience inherited the promise, kwamba fuatilia wale ambao kwa imani na kwa uvumilivu waliweza kupata ahadi ambazo wewe ulikuwa unazitafuta. Kwa kama wewe ni mtu ambaye pengine una changamoto ya mtoto, tafuta mtu ambaye alishakuwa nayo changamoto ya kupata mtoto alafu akaja akampata huyo mtoto. Kama una changamoto ya kuja kutaka kufanya biashara mkubwa, lakini sasa hivi labda umefilisika, tafuta mtu ambaye aliwahi kuwa na ndoto ya biashara akafilisika, lakini baadaye akaweza kuinuka tena. Fuatilia wale watu ambao unaona kabisa wana ndoto kama kwako. Wewe una ndoto ya kuwa kiongozi, umewahi kugombea ukafeli, ukakosa kura za kutosha. Na wewe pia tafuta watu ambao walio kufeli, akina Abraham Lincoln ambao walio kufeli mara kadhaa, akina hayati Mike Sata ambao walio kufeli mara kadhaa, lakini baadaye wakaja kule ndoto ikaja ikatimilika. Au pengine ndoto yako imechukua muda mrefu. Fuatilia watu kama akina Nelson Mandela ambao pia na wenyewe walichukua ndoto yao zaidi ya miaka 27, pengine anatafuta ndoto ya namna moja mpaka imekuja kutimia. Kwa hiyo ni vizuri utafute watu ambao wanaendana na kile ambacho wewe unakitamani, kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo tunasema tafuta watu ambao waliokupita ulikopita. Kwa hiyo unapofuatilia mitandao ya kijamii, tafuta watu ambao ni modo wako, ambao unasema hawa kwa kweli maisha yao ni kama vile maisha yangu, na kama hao walifanikiwa nataka niwastadi, niwasikilize, kwa sababu wale wana kitu cha kukusaidia. Kumbuka siku zote kwamba in every pain there is a testimony. Katika kila maumivu ambayo mtu aliyapitia kuna ushuhuda, na in every victory there is a pattern. Kwenye kila ushindi wa mtu kuna pattern fulani ambayo ukifuatilia inaweza ikakusaidia. Kufuatilia, jaribu kuangalia watu mbalimbali ambao unawaona wanaendana na kile ambacho unakitafuta. Na ningekupa homework, jaribu kufikiria ni watu gani katika seko yako ambao wana kile ambacho wewe unacho, au wamepitia kile ambacho wewe unapitia sasa hivi na wakakishinda, ambao unasema kuanzia leo nitaanza kuwafuatilia na kujifunza. Fuatilia common qualities za success zao. Angalia vitu vingapi ambavyo walivifanya, walivipitia, ambavyo vimewafanya wao wakawa ni watu wenye mafanikio. Tatu, pray for your promises. Ombea kwa ajili ya ahadi zako. Unajua, hii nimezungumza mara nyingi sana kwamba ingawa tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini ukweli ni kwamba upo ulimwengu wa roho ambao lazima tu appreciate, lazima tufahamu, lazima tujue. Na huu ulimwengu wa roho hauwezi kupotea tu hivi hivi. Lazima tuangalie namna tunavyoweza kuwekeza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ombea kile kitu ambacho Mungu amekuahidi kwamba utafanikisha. Kuna faida gani ya kuombea? Kuombea, faida mojawapo ni kwamba inakupa uwezo wa kupata nguvu za rohoni za kuweza kukusaidia kupambania ile hali. Lakini cha pili, inakuongezea tumaini ya kukamilisha kile kitu ambacho Mungu amekuahidi kwamba kitakwenda kukamilika. Kwa hiyo usikae tu kimya unapoamka asubuhi kama hivi leo. Jaribu kuombea, mwombe Mungu, naomba unisaidie. Najua vita ni vingi, najua matatizo ni mengi, najua changamoto ni nyingi, lakini sitaacha kukuamini wewe. Naomba unisaidie, naomba uniwezeshe. Unajua msaada wa Mungu ni wa muhimu zaidi. Wakati mwingine tunakimbilia kwa wanadamu, lakini mwanadamu atafanya nini bila Mungu kuweza kukusaidia? Hata mfalme au mkuu wa nchi anaweza akatamani kukusaidia, lakini kama msaada wa Mungu hauko juu yako, hakuna kitu ambacho utafanikiwa nacho. Kuna watu ambao waliwahi kufikiri kwamba akipata connection na mtu fulani, ya kiongozi fulani au tajiri fulani, basi maisha yake yatabadilika. Lakini siku amekutana nao, maisha yao yanabakia tu ya kawaida. Kwa nini? Mungu asipokusaidia, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Ndio maana anasema Mungu asipoijenga nyumba, ajengaye anafanya kazi bure, na Mungu asipolinda mji, yeye anayelinda anakesha bure. Kwa maneno mengine, bidii yako peke yako bila mkono wa Mungu juu ya maisha yako, hakika Haiwezi kukusaidia sana. Jambo la nne, hakikisha umeambatana na watu ambao wana usongo wa kufanikiwa kama wewe. Hii ni muhimu sana unapopambania maono ambayo Mungu amekupa, ndoto ambayo Mungu amekupa. Ni muhimu kujizungushia na watu ambao mnazungumza lugha moja, watu ambao kila mara watakuwa wanakuamsha hisia zako, watu ambao wanasema hakika tutakuwa pamoja na wewe, au na wenyewe wana maono na ndoto ambazo wanazipigania. Ukikaa na watu ambao wamekata tamaa, watu hawajielewi, watu ambao hawajui wanataka nini, na wewe utajikuta kuna siku unakaa kimya, alafu unakuta haupambanii zile ndoto kama ambavyo ulikuwa unapambania mwanzoni. Ukumbuke kwamba kuna watu wanaitwa fire lighters na kuna watu wanaitwa firefighters. Fire lighters ni watu ambao ukikaa nao wanaamsha hisia za ndani, wanaamsha ile shauku yako, wanaamsha maono yako, unakuwa ni mtu ambaye unaweza kupigania kitu unachokitafuta kwenye maisha. Lakini firefighters ni watu ambao wakikaa nao kupitia mazungumzo yao, kupitia vitu wanavyovifanya, kupitia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, ni watu ambao wanaua ndoto na maono ambayo unayo, na mwisho wa siku utajikuta ni mtu ambaye hauna usongo tena kama ulivyokuwa nao kule zamani. Kwa kama unataka kupambania ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, maono ambayo Mungu amekupa, lazima uambatane na watu sahihi ambao watu tunawaita ni fire lighters. Na jambo la mwisho, unapopambania maono yako au ndoto yako, hakikisha unachukua hatua. Siku zote hakuna kitu kinaweza kikafanyika bila wewe kuchukua hatua. Mara nyingi naambia watu kwamba knowledge is not power, it's applied knowledge that is power. Kwamba maarifa peke yake sio nguvu. Maarifa peke yake hayakupi uwezo. Kinachokupa uwezo, kinachokupa nguvu ni maarifa uliyoyafanyia kazi. Ina maana kama umejifunza sana lakini hufanyii kazi, hauwezi kufanikiwa. Ndio maana unaweza kuogelea kwa kuogelea. Yaani hata ukakaa leo ukajifunza kuogelea, ukasoma vitabu, ukasoma, ukaangalia TV, ukasoma kwenye YouTube, lakini kama haujawahi kuanza kuogelea, hautakuja kujua namna ya kuogelea. Unaweza kupika vizuri kama unajifunza kupika kwa kupika. Unaweza kusema mimi ni mpishi mzuri kwa sababu nimesoma kwenye recipe mbalimbali, vitabu mbalimbali. Hapana, anza kufanya kazi. Namna pekee ya kutunza ile ndoto yako, ya kutunza uhai wa ndoto yako ni kuhakikisha kwamba unaweka mguu wako chini, unaanza kuchukua hatua kwa ajili ya kupambania kile kitu ambacho Mungu amekupa. Ninafahamu kwamba ndani yako kuna maono, kuna ndoto ambayo Mungu amekupa kwa muda mrefu sana, na unatamani hiyo ndoto uione ikiwa inakamilika. Unatamani kuona ukiwa umefika hatua fulani ya maisha yako. Na mimi pia natamani hiyo ndoto isife. Kuna watu wengi sana ambao wangeweza kuwa watu wakubwa sana kwenye maisha yao, lakini wameruhusu mazingira walioyapitia na changamoto mbalimbali zimeua kabisa ndoto zao. Na ndio maana moja ya kitu nakifanya ni kuwa na program maalum ya watu kuwasaidia katika kukuza ndoto zao na kusimamia vitu ambavyo Mungu amewapa. Unaweza ukajiunga na wengi ambao nimekuwa nikiwachukua kwa makundi madogo madogo ili tufanye hizi program kila mara. Lazima wasaidia watu wengi sana. Siku moja nitakupa hapa usikilize shuhuda za watu ambao kwa kweli maisha yao yamebadilika kabisa. Unaweza ukapiga simu 0749 741 na 923, 0749 741 923. Hii ni namba ambayo ukipigia basi tunaweza ukapewa taarifa kuhusiana na hizi course na namna unavyoweza kujiunga, na kuna course maalum sana inaitwa Exclusive Mentorship Program ya siku 60 ambazo hakika imetransform maisha ya watu wengi kupindukia. Natamani sana na wewe mmoja wapo kabla mwaka huu hujaisha ungejiunga, ingekusaidia. Na kozi mara nyingi inafanyika online, kwa unaweza ukafanya kokote pale ulipo. Kozi tunafanya na watu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, lakini pia tuna watu karibu kutoka kila bara unaolifahamu hapa duniani, mataifa mbalimbali ambao wanakuja pia wanajiunga na wenyewe pia wanajifunza. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia, na ningetamani sana nikuombe uweze kushare hiki ambacho umejifunza leo kwa kutuma linki kwa mtu ili naye pia ajifunze na iweze kumsaidia. Asante sana, tukutane tena kesho asubuhi katika Life Wisdom Series, tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.